Alexander TV for professional update.
Jiulize nimeolewa kwa sababu gani? Jiulize tu, nimeolewa kwa sababu gani?
Swali hilo mimi nitamuuliza wifi mtu. Wifi mtu huku naulizwa swali ya kwamba mtu akiolewa anaolewa kwa sababu ya nini? Ukisikia mtu ameoa, au sio bana, anatarajia nini kutoka kwa mwanamke aliyemuoa?
Mtoto.
Mtoto.
Ya.
Kwa hiyo hapo unataka kutumaanishia nini kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea hapo?
Tayari.
Tayari. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Tesmakani upande shabu pande chumo kisuko mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nipo na Nandy wa Kempu, na mkononi kwangu huku mkono wa kushoto nipo na dada yake Nazda Boy, au sio bana? Piskali limepoa, halina mambo mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuaje?
Salama.
Mishe vipi?
Kawaida tu.
Uko poa?
Sana.
Sister yake Nazda wewe.
Ya.
Au sio bana? Mbona nikimtaja brother zako unakuwa kama vile mtu fulani ambaye una furaha sana.
Nasikia raha braza yangu. Ya.
Watu na kaka zao. Au sio bana?
Ya.
Ya, labda kwanza kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Vanessa.
Vanessa.
Ya, Vanessa Mdee.
Vanessa Mgando.
Ya.
Ya, labda jina hili hapa la Vanessa Mgando litokana nini?
Ndio jina langu, mimi kwa majina naitwa Vero, nikaamua niwe najiita tu Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Ah, bwana, wewe mnato kweli, alafu umependezeana mama mtu.
Kawaida.
Kawaida.
Ya.
Okay. Ya, inakuaje wifi mtu?
Poa.
Uko poa?
Mimi sijapoa. Niko
Nandy kama Nandy. Uko poa, au sio bana?
ukiona mwingine fe.
Mama mwingine feki.
Yeah.
Nandy wa camp.
Hakuna mwingine.
Mrs. Nazda Boy.
Yeah.
Au sio bana?
Ukiona watatu feki.
Kiona watatu feki. Kwa nini umesema watatu?
Hey, mi si mke wa pili, lazima niseme ukiona watatu feki, yani hakuna zaidi yetu sisi wawili.
Au sio bana?
Yeah.
Ya kwanza nakuona umedamshi fulani.
Gharama ya mme.
Gharama kwanza hongera sana.
Asante.
Ya kwanza ningetamani kujua gharama ya hapo ulipovaa tu kuanzia juu mpaka chini. Jumla unagharamika shilingi ngapi?
Tuanze chini.
Kiato nini?
45,000.
Kiato 45,000.
Nguo 50,000 tu, hela ndogo sana.
Ya. Ya. Kichwani huko.
Kichwani kama shilingi 20,000 hivi sijakosea.
Ya simu.
Simu sijui bei, maana mme ndo aliniletea tu.
Haikuletea. Kwa jinsi wewe unaweza ukakadiria labda unahisi inaweza ikawa inachukua shilingi ngapi?
Yaani kwa kwanza mavazi ambayo navaa na simu inaweza ikagharimu hata 800,000.
Ya, au sio bwana?
Yeah.
Okay. Kwanza ningetamani nianzie kwako wewe mwenyewe hapo. Sasa hivi tumekukuta upo kwenye sherehe ya Rina Queen. I mean ni rafiki yako. Na leo ndio ile siku ambayo ametoka hospitalini na kuja na mwanetu Maomboi. Kwanza ningetamani kujua unazungumziaje kuhusiana kwanza na sherehe yake?
Jamani mimi kwanza nafurahi sana.
Yeah.
Afu yani nafurahi sana kwa kisa wameonyesha watu ambao walikuwa wanamuongelea vibaya aibu. Nafurahi sana. Najua hapa kuna ambea wengi tu walikuja kwa sababu tunataka tumuone Rina atatoka na vango gani, wanapika vipi, chakula gani, wako hapa.
Vitu kama hivyo.
Na najua wamepata aibu wenyewe.
Yeah.
Walikuwa hawamuongelei peke yake, na mimi pia walikuwa wanatuongelea sisi wawili, kwa sababu walikuwa wanatuongelea sisi wawili kwa sababu sisi ni marafiki.
Nyote wawili.
Wakituona wale wawili hawatazaa na wala hawawezi akachukua ujauzito, ila sorry tu na mimi wanaona kwangu.
Yeah. Tupe siri iliyojificha mama mtu. Tupe siri iliyojificha.
Ndio hivyo.
Kuna kauli umesema kwamba enzi hizo mlikuwa mnaambiwa nyote wawili kwamba hamwezi kuzaa wala kushika mimba.
Hatuwezi kuzaa wala kushika mimba, ila ya leo ameona aibu.
Yeah. Yeah, lakini kwa sasa
Kuna waki ya kwangu sasa, vitu kama na hivyo.
yamebaki ya kwako. Kuna siri ambayo imejificha hapo, tuweke wazi mama mtu, au sio bana?
Hakuna cha kuongea.
Mzee baba tayari nini?
Hata hiyo tayari si na mme. Na mme anajeneza kila kitu. Alafu anakomaa, sio kama wanaume wengine waliopita nyuma huko.
Pita nyuma huko. Nandy kama Nandy.
Yeah.
Hizo ni zile fumbo tunasemaga wafumbo wafumbulie mjinga, waerevu tunaelewa, au sio bana?
Hata kuna keki atajia mwenyewe.
Sasa mimi ningetamani kwanza utuweke wazi. Tunafahamu fika kwamba una mume lakini umetumikisha kwa kusema kwamba tulikuwa tunaitwa. Lakini mwenzangu tayari ameshapiga hatua moja, inamaanisha kwamba yeye tayari ameshapata ujauzito na amejifungua. Na Nandy unasema kwamba suni mambo na kwako pia atajipa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hapa katikati kipo, sisi ndio tunataka utuambie.
Jiulize nimeolewa kwa sababu gani? Jiulize tu, nimeolewa kwa sababu gani?
Swali hilo mimi nitamuuliza wifi mtu. Wifi mtu huku naulizwa swali ya kwamba mtu akiolewa anaolewa kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya nini? Wanajua wenyewe.
Mimi nataka uniambie mwanamke akiolewa na mwanamume, kazi kubwa ambayo ilisababisha aolewe ni nini?
Kakangu mimi sijawahi kuolewa, kwa hiyo mimi sijui.
Haujui. Wewe kama mwanamke tu kama ambavyo unavyojua kwa watu tu, ukisikia mtu ameoa, au sio bwana, anatarajia nini kutoka kwa mwanamke aliyemuoa?
Mtoto.
Mtoto.
Ya.
Kwa hiyo hapo unataka kutumaanishia nini kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea hapo?
Tayari.
Tayari.
Ya.
Tayari nini?
Tayari.
Nini sasa?
Tayari. Tayari.
Tayari.
Ya.
Watu wazima washaelewa.
Ya.
Au sio bwana? Ya, kama ambavyo unasikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV anakuambia huku tayari nako kumejipa. Suni tarajieni, au sio nani?
Ya, vitu kama na hivyo.
Vitu kama na hivyo. Umeolewa kwa sababu.
Nimeolewa kwa sababu, na hata bila hivyo niliolewa tena kwa sababu nampenda mume wangu sana na tunapendana. Sasa mnasikia ya mitandaoni tu anaongea hivi naongea hivi, amjua upendo uliokuwepo hapo.
Vipi haijajipa bado? Una mume wewe, haijajipa bado?
Nini? Na mme. Na mme anajeneza. Mimi nakuuliza, jiulize, nimeolewa kwa sababu gani na nimeolewa kwa nini?
Wifi mtu tayari ameshamalizia upande wa pili huko.
Haya, kumbe ameshasikia, haina haja kuniuliza.
Au sio? Ya, siku zote tunasema mwenye akili huwa haambiwi, au sio bana? Akili ni nywele na kila mtu ana za kwake. Ismakani na za kwangu, na wewe ambaye unanifuatilia una za kwako, au sio bana? Ya, so mpaka niwe mwongeaji sana, au sio bana? Na siku zote wanasema pia mwenye macho haambiwi ona, wala wenye masikio haambiwi sikia. Ya, pia ningekuja kwa wifi mtu kwa upande huu hapa. Ya, tumekuona pia upo kwenye sherehe ya kwake Rina Queen, au sio bana? Labda na kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na sherehe hii hapa?
Mimi naweza nikazungumzia nimefurahi sana, sherehe imenoga kama hivi, mengine mimi siyafahamu.
Mengine tafahamu.
Ya, ila tu suni hapo anazaliwa Vanessa.
Suni anazaliwa Vanessa. Au sio bana?
Lazima humu mje ni Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Ya.
Ya. Na kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba kaka yako NAZZDA Boy tayari amerudi nchini Marekani, au sio bana? Amejikata, ameelekea mbele. Labda hizi taarifa ziko vipi?
Ya, amerudi ila kama baada ya sijui miezi mitatu hivi anarudi kwa ajili ya mke wake. Na akirudi amerudi kweli. Mwaka huku miezi miwili Marekani.
Labda ni kitu gani ambacho unahisi wewe kitasababisha brother akienda kule anatumia muda mfupi sana tena anarudi?
Utamu wa mke.
Kauli nzito sana kutoka kwa wifi mtu. Utamu, au sio?
Ya, utamu kutoka kwa mke wake.
Utamu kutoka kwa mke wake.
Ya.
Ya, labda nije upande wa utamu wa NAZZDA Boy, au sio bana? Nandy kama Nandy.
Yeah.
Ya, labda kwanza tungetamani tujue taarifa hizi hapa za mume wako kuelekea Mamtoni wewe ulizipokeaje?
Mi nimefurahi kwa sababu hajanikimbia. Angekuwa ananikimbia ningehuzunika sana, ila hajanikimbia na anarudi baada ya miezi mitatu, anarudi kwa sababu ya mke wake.
Au sio bana?
Yeah.
Unahisi labda ni kipi ambacho kinasababisha NAZZDA Boy au kitasababisha NAZZDA Boy akienda nchini Marekani achukui muda sana, au sio bana? Na anawahi tena kurudi, labda ni kitu gani?
Na mke anakuwa mme anakuja, unakaa unavunga vunga, ila sisi tunatoa.
Au sio?
Yeah.
Walisema wazai wazai.
Hapa ni wapi? Leo wameona kimoja, ila ya kwangu zaidi na watajionea wenyewe.
Au sio?
Mkiwa na NAZZDA Boy, Mrs.
Mrs. Vanessa.
Au sio ndugu mtazamaji wa Alexander TV?
Mamake Vanessa. Vanessa Mdee.
Ya. Mkimwona mnamwona Vanessa.
Umeona kama Vanessa? Au sio?
Ya, pia naweza nikaambia mashabiki wale wanaosema sema sijui eti ana mume wa Marekani anakaa humu. Humu anakaa ni mwezi mmoja, mume wake tayari kashamnunulia nyumba ya danko. Ndo mamboy.
Au sio? Kwa suni Nandy anadondoka madaa kule.
Ya. Anadondoka maana suna mwana piskali mwa mumfai.
Humo mfai.
Ya.
Brother na garamia.
Anagaramia.
Chombo kama chombo.
Ya.
Alafu inaonekanaga kama vile mkiwaga maomboi mnakuwaga mafriend sana, au sio? Tukiachana kama vile na uwifi. Inaonekana kama vile na watu ambao mna urafiki fulani hivi wa kimya kimya, au sio?
Amna tuna rafiki, sema ni vile tu tumetokea kupendana. Si unaona mimi wifi yangu sio kama wengine wengine vitenge nini ya masuruali kama mimi hapa.
Naita kupendana. Yeah.
Ya.
Okay. Basi ningetamani tu neno la mwisho kwa washabiki wa Alexander TV kufuatilia muda huu, pia neno la mwisho kwa kaka yako NAZZDA Boy na shemeji yako Nandy wa Camp.
Neno la mwisho kwa braza yangu, ampende sana mke wake na anajua anapendana.
Yeah.
Na pia mashabiki wa Alexandra TV nawapenda sana.
Nawapenda sana. Au sio bana?
Yeah. Ila wakawa kijua suni Vanessa anazaliwa, Vanessa Mdee. Yeah. Sura ya wifi.
Sura ya wifi mtu nazaliwa.
Yeah, sura ya film tu unazaliwa. Mambo kama na hayo.
Au sio bana?
Yeah.
Azai, azai.
Azai, azai. Suni tu anazaa mzaa Vanessa. Na wale wanaongelea sijui Nazda Boy amemkana mke wake, amemfanyia nini?
Au sio bana?
Wakawa wakitulia. Mke na mume wanajua anachokifanya.
Au sio?
Wasikalie midomo midomo na watu wanapendana.
Au sio?
Yeah.
Ya, nikija kwa upande wako Nandy wa Camp, labda una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV kama neno la mwisho, au sio bana?
Mimi cha kuambia tu, waliongea sana, wakaongea sana.
Yeah.
Bado mashabiki wa Alexander TV nawaambia watu wengine ambao walituongelea mabaya, waache kuongea mambo kama na hayo.
Yeah. Yeah.
Mwisho atakuja kupata aibu.
Yeah.
Kama leo hivi wamejisikia aibu sana, na wengine wanakimbia kuja hapa kwa sababu ya nini? Ya aibu na kwa sababu ya vitu ambavyo walimuongelea kwa ubaya.
Yeah.
Ya, ndio hivyo cha kuambia tu waache hizo tabia.
Okay. Yeah. Basi neno lolote lile la kumwambia mume wako, I mean namzungumzia Nazda Boy.
Mimi cha kuambia tu nampenda sana na nitamisi sana.
Yeah.
Ya, siwezi kosa kumisi kwa sababu ni mume wangu, tunapendana sana. Na hata ambako yuko kule yani najua tu ananimisi sana. Kama lisali moja hatujaongea hapa ndo naona.
Asio.
Ya, amenimisi.
Asio. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani, upande shaba upande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na wifi mtu Vanessa, au sio?
Yeah.
I mean namzungumzia dadake Nazda Boy. Na pembeni yangu huku mkono wa kulia nipo na mke wa Nazda Boy, I mean namzungumzia Nandy wa Kempo. Ya, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakomentisha zaidi. Behind the camera nipo na director Zege na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.